Kawaida huwa ni hatari mtu kusafiri ikiwa kibofu chake cha mkojo kimejaa, na unashauriwa kabla hujaanza safari ujitahidi unakojoa kwa wakati ili kuweza kuzuia kusafiri kibofu cha mkojo kimejaa, kwa sababu ikitokea mtu akapata ajali ni rahisi sana kibofu cha mkojo kupasuka. Sasa tuzungumzie kwa upande wa wagonjwa wa tezi dume. Unajikuta kwamba ile hali ya kibofu cha mkojo kujaa sio kwamba unaipenda, hapana, ni kwa sababu inakulazimu kutokana na kwamba unapohitaji kutoa mkojo hauwezi kutoka wote kwa wakati. Pengine unapitia maumivu makali sana, hata wakati wa kukojoa unajikamua sana, lakini bado unahisi kuna mzigo umeubeba kwenye kibofu chako cha mkojo. Hii hali inatokana na uvimbe wa tezi dume. Tezi dume ikivimba inabana sehemu ya kupitisha mkojo, mfereji kwa maana ya urethra inakuwa imebanwa, na ndiyo maana huwezi ukatoa mkojo wote kwa wakati. Unapitia changamoto ya kila mara unahitaji kwenda kukojoa. Sasa wewe mwanaume unayenisikiliza na unapitia hali hii, hakikisha unatibia changamoto ya tezi dume, na ukitibia changamoto hii katika dalili hizi za awali, itakuwa ni vizuri zaidi, umejikinga na matatizo ambayo yanaweza kukupata hapo baadaye, ikiwemo saratani ya tezi dume, lakini pia matatizo ya figo. Nina imani utachukua hatua na utaweza kujali afya yako ya tezi dume. Kumbuka, mwanaume bila afya ya tezi dume hawezi kuwa na amani kabisa. Tafuta amani yako, tibu changamoto ya tezi dume na utakuwa sawa kabisa, na hayo matatizo ambayo unayapitia yataweza kuisha kabisa. Kumbuka, kupitia programu maalum ya Prostate Care nimekuwa nikiwasaidia wanaume wengi sana kuweza kuondokana na changamoto hii ya tezi dume. Huenda ukawa miongoni mwao endapo utachukua hatua mapema ili niweze kukusaidia.